Game ya leo kidogo.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Unajua sisi mashabiki wa Yanga tunatakiwa tuwe watulivu zaidi. Umenielewa bwana? Mashabiki wa Yanga tunatakiwa tuwe watulivu zaidi kwa sababu unajua swala la mpira ni swala ambalo tulivyokuwa tunalizania, kwa sababu ione kama Mbeya City imetoka kufungwa goli 4 na KMC, si ndio? Sasa baada ya kufungwa goli 4 tulitegemea kwamba tutapata matokeo kiurahisi, lakini katika mechi ambayo hata mimi nilikuwa najua itakuwa ngumu, lakini kwa uwezo wa wachezaji wetu nilikuwa nahisi itakuwa rahisi, lakini sikuenda mbali sana na matokeo hayo. Kwa hiyo mimi nasema mashabiki wa Yanga tuendelee kuwa wavumilivu. Yanga itakuwa vizuri, tena itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hata leo mpira uliochezwa leo nafikiri wengi tumeuona, tumeenjoy. Japo tumepata ufinyu wa goli moja, lakini tumeenjoy sana. Yaani tumecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tuwape muda wachezaji, tumpe muda kocha. Timu tunayo nzuri.
Sawa, mmeshinda 1-0. Ni nani man of the match leo hii katika game ya leo?
Kwanza mimi tunapotaka kumzungumzia man of the match yule nani?
Carlinhos.
Sio Carlinhos. So Carlinhos aliingia Tonombe.
Tonombe.
Tonombe amejitahidi na amecheza vizuri na anafaa kwa siku ya leo kupata man of the match. Amecheza vizuri kabisa. Lakini kwa mmoja mmoja, yani sisi Yanga tunasema kabisa yoyote aje na aje, tunamsubiri yoyote. Kwa ile fitness ya mechi leo tuliyoiona leo, yoyote aje tunamsubiri yoyote. Tunazungumzia mechi hii kwanza. Kwa jinsi tulivyoona, unajua mechi ya kwanza haikutupa taswira, lakini hii mechi ya pili imetupa taswira na tunajua wapi tunaelekea. Nasema tena, aje na aje, tunamsubiri yoyote.
Yanga Day Carlinhos alipewa dakika chache sana. Leo hii kaongezewa muda. Nini ambacho unaweza ukamwambia mwalimu kuhusiana na Carlinhos?
Kwanza Carlinhos ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe nafasi, aidha hata kuanza, kwa sababu timu alivyoingia yeye umeona hata uchangamfu wa timu, lakini kuna kitu yeye alikuwa ana force nini anatakiwa kufanya, mipira ya kona, faulo, na alikuwa anataka anaipeleka mipira anapotakiwa kwenda, yani anaipeleka mipira anapokusudiwa kwenda. Kwa hiyo ameleta changamoto na ameamsha hata baadhi ya wachezaji ambao walinyong'onyea wakasema bora hata tupate sare. Na imani kabisa kuna wachezaji walikuwa shaka tamaa wakaona hata sare itatusaidia, lakini kiukweli ile mechi ilikuwa sio ya kutoka sare. Kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nayo, ilikuwa ni mechi lazima tupate matokeo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Ni mechi ambayo sisi wenyewe tumeifurahia japo tumepata goli moja, lakini ni mechi ambayo wana Yanga ni waahidi, wana Yanga inabidi tutembee vifua mbele. Tuna wachezaji wazuri, lakini pia hata viongozi wetu mimi nafikiri sasa hivi wanaongea lugha moja, kwa hiyo tutafika mbali. Na imani ubingwa wa msimu huu Yanga unatuhusu tena sana kabisa.
Mna game nyingi.